Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha habari kupitia media yetu hii ya One News Media. Basi kama wewe ni mgeni au ni mara yako ya kwanza kuanguka kwenye video yetu, basi tunakuomba ufanye kitu kimoja, una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. One News Media inaendelea kupatia habari kamili na za mpya na za ukweli kabisa. Basi bakia au usubscribe ili uendelee kupata habari zetu kamili za saa zozote, kila tukio upate na habari. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media, kila siku ninakupasha. Basi acha nikusogezee habari zetu za leo hii ya vitu ambavyo vinavyoendelea nchini DRC. Basi acha nikusogezee habari.
Okay. Amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nami ndani ya habari zetu za kila siku na kila wakati. Nyote kwa ujumla wale wanaotufuata wakiwa Etats-Unis d'Amerique, Asie, Europe, Afrika kwa ujumla, nikiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu. Ni habari ambapo tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na habari za vita, mapigano kati ya wazalendo na wavamizi wa M23. Ni taarifa ambapo tutaingia ndani ya maeneo tofauti ndani ya nchi ya Kongo, tuwaambie habari zinazosemekana nje ya nchi ya Kongo. Kama ya kawaida ni Bauma ambaye muko naye kwa ajili ya kuwapa taarifa kamili. Ni waombe kujiabone, msubscribe ili kuendelea kukuwa napata taarifa tano kwa tano. EOC mujiunge na sheni yetu ya WhatsApp na grupe ya WhatsApp. Partage habari ziwafikie wengi. EOC kumbuka kucomment na kulike. Taarifa zetu tuzianzie ndani ya Walikale ambapo wazalendo kabisa wanaendelea kupiga shangwe baada ya kuuawa kwa General Kabido. Huyu alikuwa mzalendo ambaye alikuwa amekuwa tretre, alikuwa amejiunga na wavamizi wa M23 ndani ya Walikale. Wale ambao wanaendelea kuwa nasi tano kwa tano wanakumbuka ni ndani ya mwezi wa pili ambapo alikuja kujiunga na M23. Aujourd'hui wazalendo wanashangilia baada ya kufanikiwa kumaliza kabisa tretre huyo ambaye alikuwa amejiunga na wavamizi hao wa M23. Alikuja kuuawa ndani ya mapigano ya wazalendo na M23 ambapo alikuwa akipigana na vijana wazalendo ambao alikuwa akisaidiana nao kwa ajili ya kupigania nchi, akasaliti nchi na aujourd'hui akaja kuwa deja aliuawa na hao vijana wazalendo ambao wanapigania taifa. Ni ndani ya Walikale ambapo mapigano yanaendelea kukua makali, wazalendo wakipigana na M23 ndani ya eneo hii ya Walikale. Upande mwingine tuingie ndani ya eneo ya Kamituga. Kamituga kuesanse kulikuwa greve ya wamotare ambao walikuwa wakipinga wazalendo. Walikuwa wakisema ya kwamba wazalendo kabisa wanaendelea kufanya mambo yasiyo mazuri hapo, na wakati huo wa motare wakasema ya kwamba ilfo vitu hivi vinasimama, wakafanya greve kidogo hapo, mambo ikawa imeharibika, ila wakati huo huo viongozi wa wazalendo wakafika hapo kwa ajili ya kumaliza tatizo hiyo. Tuendelee na mbichi mbichi sasa. Hapa ndipo tunaingia ndani ya taarifa kamili ndani ya maeneo tofauti ya Kongo. Tuingie ndani ya Ville de Goma ambapo Bintou Keita, huyu kabisa ni chef wa MONUSCO, alikuja kupatana na wanajeshi wa FARDC na wa Police Nationale ambao wako ndani ya Goma wanaongojwa kutoshwa hapo wakati kabisa wako ndani ya Ville de Goma. Mnakumbuka Croix Rouge ndiyo ambayo huwa inafanya operation ya kuwatosha ndani ya mji wa Goma na hapo kabisa kuwabeba ndani ya Kinshasa. Ni wanajeshi wa FARDC ambao wengi wako ndani ya MONUSCO ndani ya Ville de Goma, ambapo baada ya kufanya visite hii Wanajeshi hao walikuja kusema ya kwamba nia yao toujours ni kwa ajili ya kuingia ndani ya maeneo ya FARDC ili waendelee na maisha yao ya kawaida. Tukiendelea na habari kuhusu Bintou Keita, shefe wa MONUSCO, baada ya hayo alipatana na kiongozi ama komanda wa Force Sami RDC. Hii mnakumbuka kwamba ni SADC, na akapatana na generale wa division Mwanabisi Diakapu, ndipo ambapo walipatana ni kwa ajili ya kufanya kabisa kazi ambayo ilimleta ndani ya muji wa Goma. Kazi ambayo anaifanya ni kufanya visite ndani ya maeneo tofauti muji wa Goma na kuona hali halisi ndani ya ville de Goma, population wanaishi vipi, crise hapo iko aje. Na baada ya hayo sasa, Lawrence Kanyuka, huyu ni msemaji wa M23, alikuja kutangaza ya kwamba kazi yake Bintou Keita, chef wa MONUSCO, ni kwa ajili ya kupatana na M23 AFC kwa ajili ya kujenga kabisa namna ya kupata amani ndani ya maeneo hayo, na akaja kusema ya kwamba AFC M23 inamshukuru sana kabisa kiongozi wa MONUSCO, pia inashukuru MONUSCO kwa ajili ya kusaidia kabisa njia zozote kwa ajili ya kupata amani na kumaliza migogoro kati ya gouvernement ya Congo na M23 mashariki mwa nchi ya Congo. Na akaja kuandika ya kwamba wanaita communauté nationale na internationale kwa kuwa ndani ya Sud Kivu pande wa Minembwe wa Nyamulenge kabisa wanashambuliwa, kisemekana eti ni wale wa Twirwaneho M23, wakati wazalendo kabisa wanafirmia kwamba wanapigana na AFC M23 Twirwaneho huko, wakati huwa inajifanya pia wakaaji wa maeneo hayo. Ni shutuma za AFC M23 dhidi ya wazalendo eti wanashambulia wakaaji wa Wanyamulenge. Tuendelee na taarifa zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo. Jean-Marc Kabundi, huyu kabisa ni mojawapo wa waopoza wa Kongo, alikuja kutangaza kuwa kumeundwa kabisa plateforme politique ambayo iliitwa Coalition de la Gauche Congolaise, ambapo alisema ya kwamba wakaaji wa Kongomani wote wanaambiwa ya kwamba hii Coalition de la Gauche Congolaise CGC iko aujourd'hui kwa ajili ya wapolitisien. Na hapa kabisa alikuja kusema ya kwamba anajua ya kwamba kila kitu kitakwenda vizuri kupitia plateforme kama na hii ambayo wameiandaa. Tuingie kuhusu Rwanda na Congo. Ministre des Affaires étrangères rwandais Olivier Nduhungirehe alikuja kuconfirmer ya kwamba hakuna makubaliano yoyote ya amani ambayo yatakuwa saini le 15 juin 2025 ndani ya Washington DC, bali huko objectif ni kwa ajili ya kusigner signature ambayo itakuwa kati ya waexpert congolais na waexpert rwandais, ili hayo ambayo watakuwa wameyasaini wayape sasa viongozi wa nchi tofauti, viongozi wa nchi ya Kongo na Rwanda na wale ambao wako kati yao kwa ajili ya kuwa wapatanishi. Hapo ndipo kutakuwa sasa signature de paix. Hawa wa expert congolais na rwandais wako ndani ya Washington kwa ajili ya kuandaa na kuongelea kabisa makubaliano hayo yatakuwa nini, yani wanafanya maongezi waone watakubaliana nini. Baada ya hayo sasa kutakuja viongozi wa nchi tofauti ili kusaini hiyo accord de paix. Ile ni taarifa ambayo ilikuwa imesema ya kwamba le 15 kutakuwa signature de paix, d'accord de paix entre Congo et Rwanda, mais wanatangaza kwamba itakuwa avantage ya kwanza maongezi kati ya waexpert congolais na waexpert rwandais, alitangaza Olivier Nduhungirehe wakati Etats-Unis d'Amerique iko natia pression mu diplomasi kati ya nchi ya Congo na Rwanda ili kumaliza migogoro ama matatizo ambayo yanaendelea kuwa matata kabisa Kati ya nchi hizi mbili. Uganda ilikuja kusimamisha kabisa ushirikiano wowote ambao walikuwa nao na nchi ya plutôt na jeshi la Alemanya. Yes, walisimamisha kabisa ushirikiano wote na jeshi la Alemanya, ambapo vraiment porte-parole wa armée ugandese alikuja kusema ya kwamba ambasadeur wa Alemanya Mathias Sechwa yeye kabisa iko ndani ya kazi ambazo wanani Waganda hawazipendi. Kwa hivyo hakuna kabisa ushirikiano wowote kati tena ya wanajeshi wa Alemanya na Uganda. Hizo ni taarifa zinazotoka ndani ya Uganda. Wanatufuata wakiwa Uganda na wasalimia kabisa nyote nyote, salamu zangu ziwafikie. Tuingie ndani ya Lubero. Lubero kabisa watu 30 walikuja kuuawa na ADF ndani ya site miniere mbili tofauti ambazo zilishambuliwa na ADF. Walikuwa wamekuja kufanya wizi wa maminere hapo na wakati waliingia hapo walishambulia wakaaji ambao walikuwa wanafanya kazi ndani ya hizo site miniere 30 wakaja kuuawa. Wakaaji wanatoa wito kabisa kwa wanajeshi wa FARDC na wanajeshi wa UPDF wanaofanya kazi kwa ujumla ya kupigana na ADF kuendesha operation zao ili kusimamisha